Ndugu mtazamaji, ndugu unayependa kipindi hiki, makala haya ya kuhubiri wakati kama huu, na kukaribisha tena na tena katika mahubiri haya ya leo. Siku ya leo nina furaha sana kwa sababu ya kuwa hapa. Mungu amenijalia, si kwa uweza wangu, lakini uweza wa Mwenyezi Mungu. Na kwa hiyo namshukuru kwa kunipa fursa kama hii ya kuweza kufikia watu wake. Kwa hiyo mtazamaji wa kipindi hiki, nakushukuru tena na tena kwa sababu ya kuandamana nasi kila wakati. Kwa hiyo nakukaribisha kwa moyo mkunjufu. Jina langu naitwa Paul Muya. Ukiingia katika Facebook uandike Paul Muya, kwenye mabano utapata Mheshimiwa Mkulima, jina la kuongezewa, maana kuna Paul Muya wengi. Kwa hivyo ukipata huyo Paul Muya, huyo ndio mimi sasa katika Facebook. Na mahubiri ambayo tunafunza utapata hapo mengi sana. Ukiingia katika YouTube uandike Biblia Nguzo la Ulimwengu, kisha usubscribe na uingie ufungue, utapata mafunzo haya tunaofunza kila wakati. Kwa hiyo umekaribishwa sana na nina furaha sana kwa sababu unatusikiza wakati kama huu. Kwa hiyo tuandamane pamoja tunapokwenda kuanza. Nimesema mimi si mchungaji, mimi si mtume, mimi si askofu. Mimi ni mwalimu wa neno la Mungu. Katika Waefeso 4:11 hilo limetajwa hapo. Kwa hiyo mimi ni mwalimu, nafunza tu neno la Mungu. Wanaotaka kusikia na kujua na kuongezea maarifa. Sitaki kusema tinajua yote au chote kile. Hapana, ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kile ambacho amenikirimia akanipa tunuku. Unaona? Kwa kudra za Mwenyezi Mungu ndicho ambacho naenda kufunza, kile ambacho amenipa. Kwa hiyo nakukaribisha tukaweze kuandamana pamoja. Tumesema madhumuni ya mtandao huu ni kufikia hasa Waislamu, njia ya kuhubiria Waislamu na Wakatoliki. Maana hao nimesema kila wakati ni ngoma draw, ni kitu kimoja. Maana mwanzilishi wa Uislamu alikuwa ni Mkatoliki, padri wa Katoliki aliyetumwa kutoka Vatican na Baba Mtakatifu akiwa na binamu yake anaitwa Waraqah bin Nawfal na Hadija. Kwa hiyo ndio unaona mambo mengi yote yanayofanywa katika Uislamu, zaidi karibu yote yanafanywa na Wakatoliki. Na ninaposema Wakatoliki nasema Wakatoliki kutoka wanaoongozwa kutoka Vatican na wale waliokatika kutoka Vatican wakaendeleza mfumo huo huo, lakini kwa njia tofauti kidogo au kwa jina lingine tofauti kidogo, lakini cha msingi wanaendesha ibada zao kama Wakatoliki. Au ni wakina nani? Au ni kama Greek Orthodox, au ni kama ACK, unaona? Na wengine wanaokaribia hao wanaitwa Presbyterian, unaona, na Independent, na wengine kama hao. Hao ni wale wa kukatika kutoka kwa Katoliki, wengi wao. Kwa hiyo tunafikia Waislamu na Wakatoliki. La kwanza hilo. La pili tunafikia pia walokole walioko kwenye makanisa ya kuokoka, lakini hawaelewi wanafanya kitu gani. Kwa hiyo hao pia tunafikia, lakini lengo letu hasa ni Waislamu na Wakatoliki. Kwa hiyo tega sikio, wewe Muislamu, wewe Mkatoliki, tuandamane pamoja, na pia wewe mlokole, kwa sababu utajua jambo haujawahi kulijua na utasikia mambo mengine unayasikia, lakini nakuhakikisha kuna utapata jambo jipya utakapokwenda kumeza kiburi chako na kusikiza. Usiulize huyu ni nani anatuhubiria, alifunzwa na nani huyu. Mambo hayo weka pembeni, upate jambo jipya. Ndio nimesema umeze kiburi na usikize, na sitaenda kuharibu wakati. Mada ya wiki iliyopita na mada ambayo tulifika sehemu ya 5 wiki iliyopita. Hii leo tuko sehemu ya 6. Inasema chanzo, asili na historia ya Uislamu na jinsi ibada za msikitini zinavyoendeshwa. Na nimesema hapo ibada za msikitini zimejaa majini na mashetani wanaabudu na Waislamu. Na nikisema hivyo nimeweka ushahidi na nitaweka pia. Kwa hiyo wewe Mkristo uliyeingia Uislamu itakubidi usikie hii ndio uweze kufikia mara ya pili. Unaona? Na wewe Mkristo ambao unatangamana na Waislamu uweze kujua haya, usiweze kupotoshwa. Na wewe ulioko kwenye Uislamu ndani unajigamba ati mimi ni Muislamu mzaliwa, umezaliwa hapo. Sikia haya, ndio siku ya Kiyama usiseme huku sikia. Unaona? Na ningeomba waliozaliwa kutoka kwenye nchi ambazo ni za Kiislamu, hakuna dhehebu lingine ila Uislamu, kama Somalia, Waislamu wa Somalia wale tunawaita mawaria na Waarabu, msikize hii kwa makini, kwa sababu katika nchi hizo hakuna imani nyingine, ni Uislamu cha lazima. Na kwa hiyo, kwa sababu hujawahi kusikia imani nyingine, hujawahi kusikia Ukristo na wema wa Ukristo hadi siku uliotoka huko kwenye nchi ambazo zinaongozwa na sheria ya Kiislamu. Sasa huu ndio wakati wako na hii ndio nafasi yako ya kusikia kile ambacho haujawahi kusikia. Unaona? Kwa sababu ukisikia utafunguka akili, na ukifunguka akili utakuwa umepata uzima wa milele, na uzima wa milele unapatikana kutoka kwa Mungu anayeitwa Jehova. Zaburi 83:16. Sio Allah, maana Allah ni tofauti na Jehova. Usidanganywe na mtu akikuhubiria kwambie sisi tunaabudu Mungu moja, Mungu moja, sisi ni mama. Uongo kabisa. Katika Wakorintho wa kwanza 6:8 kusonga mbele inasema miungu ni wengi, lakini kwetu Mungu ni mmoja tu aliye Bwana Jehova, Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo mtu asikwambie tunaabudu Mungu moja, maana Waislamu wengi wana tabia ya kuambia Wakristo wale wajasoma vitabu ati sisi tunaabudu Mungu moja, si Allah ndiyo Mungu wenu, Mungu ni Mungu. Ni uongo kabisa. Anayekuambia hayo mgeukie umuulize, oh, kwa hivyo tunaabudu Mungu moja haya, kwa hivyo Mungu ni moja tu eh. Kwa hiyo pia mnaabudu Hare Rama, Hare Krishna, Hare Hambe, hiyo miungu ya Wahindi mnaabudu? Atakwambia achana na hiyo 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 hiyo, sio miungu ya kweli, lakini wa Wakristo na Waislamu ni moja. Uongo, uongo. Allah na Hare Krishna, Hare Hambe, hiyo ni miungu mingine na sio miungu ambao waliumba ulimwengu na bahari na anga na chemichemi za maji. Hapana, aliyeumba ni Jehova pamoja na mwanaye Yesu Kristo. Mwanzo 1:26. Mungu muumba mbingu na dunia aliumba ulimwengu huu akiwa na mwanaye kwa neno kutoka kinywani chake. Unaona? Kwa hiyo nataka nitaje taje kidogo kutoka kwenye Biblia kisha niingie ibada za msikitini, na utaona mambo hujawahi kuona, utaelewa maana ibada za msikitini Waislamu wanaabudu na mashetani na mambo mengi ya kishetani yanaendelea, lakini Muislamu wa kawaida ajui hayo. Hayo anajulikana tu na mahalim na Sheikh Amir. Unaona, hawa wa juu ndio wanajua, hawa wa kawaida wengi wameingia kwa sababu wanataka pilau, wamepewa ajira, wamepewa hela, wana marafiki huko eh? Wamechokeshwa na Ukristo kwa sababu ya kukutana na wahubiri wa Kikristo ambao wanahubiri kutoa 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 fungu la kumi, panda mbegu, kuwauzia vitambaa, kuwauzia maji na mafuta, yaani wakachokeshwa na mambo hayo. Na mimi nasema hayo mambo ni mabaya hata kama yanafanywa na Wakristo. Kwa hivyo watu wengi wametoka wakiogopa mambo hayo, ndio wakaingia Uislamu. Wengine wamepata ajira kwa Waislamu, wengine wametangamana Waislamu mpaka wakaona wacha wasindikishe mpaka msikitini, wakaishia kusilimu. Unaona? Kwa hiyo inakubidi usikie sawasawa. Kama uliingia Uislamu bila kujua, au uliingia kwa sababu ya kuchukia mambo fulani yaliyofanywa kwenye makanisa, ni kweli nakubali yako. Au uliingia kwa sababu ulipata mambo mengine mazuri mazuri kwa macho kutoka kwenye Uislamu, na mimi nakuhakikishia hakuna uzima wa milele katika Uislamu. Kuingia Uislamu ni kukata tikiti ya kwenda motoni, na sio mimi.
Ukishaingia tu Uislamu, basi wewe ni wa motoni, na sio mimi, ni vitabu vya Kurani 601. Hakuna mwingine Muislamu atakayeponea ila kuingia kwenye moto wa milele na milele. Hiyo ni sura 6 kwenye Kurani, aya ni ya 101. Andika huo, ukiangalia uangalie kama nasema uongo ama nasema sawasawa. Maana kuingia Uislamu umekata tikiti ya laana na ya moto wa milele, na ni kwa mujibu wa vitabu vinavyokubalika, Biblia na Kurani, ambavyo nimesoma na nitaendelea kusoma. Unaona? Kwa hiyo kauli mbiu yetu ni utaujua ukweli, na ule ukweli utakuweka huru, maana utajua jambo ambalo hukulijua na litakufungua, uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe Mkatoliki, uwe Mwanglikana. Maana haja si dhehebu, haja ni kumjua Yesu kama Mwokozi wa maisha yako na kumwamini Mungu muumba mbingu na dunia na vyote vilivyoko, ambaye anaitwa Jehova. Unaona? Kwa hivyo utaujua ukweli, maana usipoujua ukweli utaangamia. Siku ya Kiyama utaangamia. Kwa hiyo nataka tuanze kwa maombi kama tumekuwa tukisema, na Mungu ametuagiza katika Timotheo wa kwanza 2:1, katika kila jambo tuanze kwa maombi. Kwa hiyo huo nimesema ulikuwa ni utangulizi tu. Sasa ndio tunaanza, na tunaanza kwa maombi. Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru, nasema ni asante. Wakati kama huu umetujalia, umetupatia kudra zako tuwe hapa, na nakushukuru. Ni asante kwa kunipa nafasi kama hii na kuweza kuzungumza na watu wako. Naomba Mungu ukanipe usemi, ukafungua akili yangu, ukanipe mawazo, ukaweke neno kinywani mwangu jinsi ulivyosema. Nitakapokwenda kusema na watu wako, watu wako wasiniinue na kunisifu, lakini wakuinue na kusifu. Maana mimi ni chombo tu unayetumia. Mimi ni chombo tu. Mungu nitumie. Nipe uweza wa kutafakari, wa kusoma na wa kuelewa. Anza na mimi tunapoanza kuendelea na kufikia tamati. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Naomba nianze na haya kidogo kutoka kwenye Biblia. Haya kidogo tu, haya chache, wacha nitumie neno hilo. Haya chache kutoka kwenye Biblia. Katika Wathesalonike wa kwanza 2 kuanzia 3 inasema, kwa maana maonyo yetu si ya ukosefu wala uchafu au hila, bali kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu, tuweke amana ya Injili hii ambayo tunenavyo, si kama wapendezao wanadamu, si kama wanaopendeza wanadamu, na mbali wanaopendeza Mungu. Kwa hiyo sisi tunahubiri hapa kwa sababu Mungu ametuambia tulete maonyo, na maonyo yetu ambayo tunaonya watu wako kwenye imani potofu si ya ukosefu, si ya uchafu na si ya hila. Mungu ametuambia katika Yeremia 1:10 tukaweze kung'oa yote mabaya yaliyowekwa kwenye akili za watu na kuyaharibu na kuyachoma na kupanda imani iliyo sahihi, imani ambayo Mungu anataka tukaipande. Kwa hiyo ukituona hapa usifikiri tumekuja hapa kushambulia dhehebu lako, kwa sababu kuna wengi sana wanakerwa kooni na akilini na mioyoni wakisikia tunataja madhehebu yao. Kumbuka hilo dhehebu haujalibeba kwa moyo wako na mgongo wako, umelipata hapo na ukawa tu mshirika na ukaanza kulifuata. Kwa hiyo nikilitaja jinsi Mungu amenituma, nikataja ubaya huo uweze kuondoka hapo, usianze kunichukia bure. Hakuna haja ya kunichukia bure. Kama ningekuwa nasema maneno haya yote bila kuweka ushahidi, ningekuwa nakosea watu wengi sana. Kwa sababu nimesema hapa, hakuna kitu katika huu ulimwengu watu wanabeba kwa uzito kushinda imani. Uguse tu imani ya mtu, atakusikiza na mtakosana usipoweka ushahidi. Lakini ukiweka ushahidi, atakuchukia tu kwa mara ya kwanza kimoyoni, Na pengine kwa maneno machache, alafu atarudia akili zake, aseme kweli huyo bwana amekuwa akisema kitu na amesema kitu, kweli huyo bwana ametoa ushahidi, wacha niuandike nikauangalie baadaye. Kweli huyo bwana ametumwa na Mungu atuhubirie.